Wema Sepetu kupitia kipindi cha Love Clinic ambacho kinafanyika Furaha FM. Nafikiri ni redio ambayo pengine tulikuwa wengi hatuifahamu, lakini baada ya Wema Sepetu kuja kutangazwa kama atakwenda kufanya interview pale, ndio wengine tukaifahamu. Niseme dhambi mwenyewe pia nilikuwa siifahamu hii radio. So Furaha FM imepata umaarufu mkubwa kupitia Wema Sepetu kwa sasa hivi, lakini interview ilifanyika na moja kati ya interview ambazo zimeenda sana za hiyo radio ambayo ni Furaha FM na ni hiyo ya Wema Sepetu. Na moja kati ya mambo ambayo ameyazungumza ni kuhusiana na sakata la birthday yake ambayo lilimpa shock kwenye maisha yake na kudai kwamba alitamani pia kujiua kutokana na kile ambacho kilitokea. Kama hujui ambacho kilitokea ni kwamba mama yake Wema alisimama mbele pale na kuanza kutoa maneno ambayo kidogo yalikuwa sio mazuri wa mpenzi wake ambaye ni Whozu, na kumshinikiza kwamba wafunge ndoa na vitu vingine, hahitaji watu wazini and stuff like that. So ame clarify kwamba ni jinsi gani ambavyo alikuwa anajifikiria, anahisi ndani ya moyo wake, jinsi gani limemuumiza hilo swala na vitu vingine kama hivyo. Na akazungumza, akaenda mbali zaidi na kusema kwamba alidiriki hata kunywa pombe kwa muda wa siku 3 mfululizo ili kuweza kupunguza stress ambazo alikuwa nazo kutoka siku ile. Na pointi nyingine ambayo amezungumza ni kwamba mama baada ya kuzungumza yale maneno pale alimaliza povu lake pale. Baada ya hapo mama akaondoka na hakumaliza shughuli and stuff like that. Hawakuagana kabisa. Lakini Whozu pia alikasirika sana baada ya mama kuzungumza maneno kama yale, na pia akataka kuondoka, lakini kukatokea hivi na hivi, kumplease, kufanya hivi, ndio shughuli ikaenda. So ukumbuke tu kwamba watu mbalimbali waliingia kwenye mdomo wa mama, kama Gigy Money pia aliweza kushambuliwa na watu wengine ambao walijaribu kuzungumza masuala mbalimbali siku ile. So hayo ndio ambayo Wema kwa kifupi tu ndio ambayo alikuwa anazungumzia kwenye interview ambayo ameifanya. Ni interview ambayo imetrend sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Watu wengi sana wameweza kuipost hiyo interview, na unaweza kuitafuta kwa kumsikiliza zaidi Wema Sepetu ujue ni nini ambacho alikuwa anakizungumza kwenye interview hiyo. Mimi naitwa Sponsor na hii ni Sponsor Updates. Bye bye.